SHA umeleta mtafaruku mwingi sana, but before that, kitambulisho.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu. Naitwa Solomon Zuli.
Ni Temen Mandrio kipenda Jiba baba.
Alright, tuko naye Daktari Sultani. Doctor, good morning and happy new year. Tujaonana huu mwaka, daktari.
Yeah, tujaonana bana.
Ama mwaka wa tayari hatuwezi kuambiana happy new year hapa saizi.
Nimefurahi sana.
Mwaka ushaenda already.
Yeah, mwaka ikipita Valentine's Day nasikia sasa.
Hiyo story inaisha hivyo.
Hiyo story inaishia hapo.
Yeah, karibu sana daktari and good to see you. Naona bado naendelea kuwa ngangari kabisa.
Kabisa kabisa.
Na nafikiri bila kupoteza muda daktari, kwa sababu umesema kuna shughuli nyingine saizi, najua mikutano ni mingi sana. Tutaanza na the state of the healthcare system in our country. Tuanzie tu hapo. Tuko wapi as a country? Maanake kumekuwa na lot of confusion.
Yeah.
Yes.
Nakubaliana na wewe kwamba kumekuwa kwanza umesema neno ambalo nimekubaliana nalo kwamba kumekuwa na mtafaruku kwenye ulingo wa afya.
Mtafaruku, naam.
Na ningependa kusema kwamba sasa hivi mambo yako very very dynamic. Kuna mambo mengi yanafanyika kwa wakati mmoja. Na kwa hivi sasa jinsi ulivyosema hapo awali ni kwamba tunajaribu kuangalia jinsi tunavyoweza kutekeleza mpango mzima wa SHA. Kwa maana kikatiba tunahitajika kuweza kutoa huduma za afya ambazo ni za hali ya juu kwa kila mtu. Ukiangalia kwenye katiba kipengee namba 43 kinasema kwamba lazima kila mtu apewe afya ya hali ya juu.
Very true.
Na hakuna njia tunaweza kuafikia malengo hayo bila kuwa na mpango wa SHA ambao unafanya kazi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, nafikiri tutayazungumzia pindi tunavyoendelea na kipindi, lakini tunajaribu kuyamudu kama watumishi wa serikali.
Okay.
Ndio.
Unajaribu kiamudu.
Kabisa.
Tulipokuja na mpango wa SHA, aim ilikuwa ni kwamba serikali inasema tuna broaden utoaji wa huduma za afya kwa Mkenya wa kawaida.
Na kuboresha.
Kuna wengi wanasema ya kwamba tungebaki tu kwa NHIF, daktari, kwa sababu tulianza mfumo ama mpango ambao ni kana kwamba serikali haikuwa imejitayarisha na huu mfumo. Yes, daktari.
Sawa, ninakubaliana na wewe kabisa kwa sababu nimesikia wale ambao wanasema tungebaki kwenye mfumo wa NHIF.
NHIF, yeah.
Ndio.
Lakini kitu ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba kama tunataka kutoa huduma za afya kwa kila mtu, ile universal health coverage, basi NHIF haiwezi kutuwezesha kutoa universal health coverage. Hiyo hakuna haja hata tusumbuane. Kama hatutaki kuwa na universal health coverage, haiwezi.
Kwa nini? Kwa nini?
It is not possible. Kwa sababu universal health coverage inahitaji total change, paradigm shift katika ile strategy ambayo tunatumia kutoa pesa za kufadhili.
Why not? Yes. Yes. Yes.
Kumbuka kwamba SHA ina three funding mechanisms. Kando na NHIF ambayo ilikuwa moja pekee yake.
Yes.
SHA ina mpango wa Primary Health Care Fund, ina fund ya Emergency Chronic and Critical Care Fund, Illness Fund, na pia ina ile SHIF ambayo sasa wengi wanaijua, ambayo sasa ndio kama ukijaribu kulinganisha na NHIF, sasa SHIF ambayo ni moja kwa tatu inaweza hiyo.
Yes.
Now kumbuka kwamba Primary Healthcare Fund madhumuni yake ni kuweza kupunguza idadi ya watu ambao wanaenda kwenye hospitali, kwa sababu hii Primary Healthcare Fund ni ya kujaribu kuhakikisha kwamba tunatoa health promotion, mambo ya kuboresha afya na pia disease prevention, yani kuzuia magonjwa.
Okay.
Kwa hivyo tunarudisha ile idadi ya watu ambao wanahitaji matibabu chini. Na takwimu zimetuambia kwamba kwa kila shilingi moja tunaweka kwenye kuboresha afya na kuzuia magonjwa,
Yeah.
Ndio.
tunaweza kusave zaidi ya shilingi 9 ambazo tungeweka kwenye matibabu na rehabilitation na palliative care.
Okay.
Kwa hivyo that is a very important fund, hiyo Primary Healthcare Fund. Kwa sababu tukiendelea na kutoa tu huduma za matibabu kwa wale watu wote ambao wanakuja hospitalini, hiyo pesa ni nyingi sana, hatuwezi kumudu. Kwa hivyo unaona sasa hapo SHA inakuwa tofauti na NHIF kwa sababu ya ile Primary Healthcare Fund.
Okay. Yes.
Alafu kitu cha pili ni kwamba hii Emergency Chronic and Critical Illness Fund inakuja pia na a very new paradigm. Kwa sababu hapo awali tulikuwa na zile benefit packages ambazo zilikuwa haziko very well defined. So utapata kama mtu labda anaumwa na kichwa, tunasema kwamba ile pesa ya juu zaidi ambayo tunahitaji kutibu maumivu ya kichwa ni ngapi? Kumbuka kwamba mtu anaweza umwa na kichwa kama labda ako tu na anxiety ama na ile tension headache, hatahitaji kumeza dawa. Kwa hivyo hatahitaji kutumia pesa yoyote kutibu hiyo headache. Lakini kuna mwingine atakuwa na tumor kwenye ubongo na atahitaji mamilioni ya pesa kutibu hiyo headache. Kwa hivyo zile benefit package ulikuwa unapata wanaweka kama maximum inakuwa kama 100,000, ila hali kuna mtu atahitaji tu shilingi hata maybe 1000 ama 10,000. Lakini sasa wakati wale wahudumu wa afya wanaenda kufanya, wengine si wengi, wachache ambao ni unscrupulous, wakati wanaenda kufanya zile claims wanasema huyu alikuja kama anaumwa na kichwa, tunataka 100,000 and yet walitumia 10,000. Kwa hivyo tukapata kwamba the fund is being abused. Na NHIF, yeah.
That was NHIF sasa.
Ilikuwa na a lot of weaknesses. Kwa hivyo tukasema kwenye SHIF, kwenye SHA sasa, hii SHIF yenye iko ndani ya SHA, tutaweka zile benefit packages, tutazicap. Tutaangalia majority ya watu ambao, tuseme sasa ile example yangu ya kichwa kuumwa, majority 90% ni kwa sababu gani? Si tumor, ni kwa sababu tu ya vitu kidogo kidogo ambao wanahitaji tu shilingi kama 1,000 ama 5,000.
Malaria ya hapa na pale, nini.
Alafu tuna cap pale, tunasema with this one 90% wamekuwa taken care of. Lakini sasa hawa 10% ambao wanahitaji 10 million kwa sababu Sasa hao tunawaingiza kwenye hii emergency chronic and critical illness fund kwa sababu sasa ni wachache, tunaweza kuangalia kwa makini tuhakikishe kwamba kweli wanahitaji hii huduma.
Wale wa tumor sasa.
Kwa hivyo kila mtu tukifanya hivyo utapata kwamba kila mtu anapata matibabu na pia ile pesa ambayo tumekusanya inatosha. Hapo awali haikuwa inatosha kwa sababu tulikuwa tuna misuse. Kwa hivyo sasa utapata kwamba changamoto nyingi ambazo tunaanza kushuhudia, zingine hata tunaona kwamba kuna watu wanasema kwamba labda ni wale ambao walikuwa wana abuse ile NHIF ambao sasa wanajaribu kusema kwamba oh, hii SHA haiwezi kufanya kazi nini, la turudi tu kwenye NHIF. Watu wengi sana wanasema turudi kwenye NHIF, lakini NHIF inafunga milango ya misuse. Kwa hivyo kuna watu wachache ambao labda hata wanataka tu ionekane kwamba inaanguka.
Kila nani, si useme to the doctors, daktari.
Eh?
Ndio, usiseme to the doctors.
Ah, mimi sijasema hivyo.
Who is the one they are the ones providing the healthcare.
No, nakuchorea taswira. Sasa unajua wewe kama umeenda upande wa madaktari sasa ni wewe.
Wao ndo they are the providers actually.
Si mimi. Hapana, sio lazima ni madaktari peke yake.
Ama mimi nikiwa mgonjwa sitatibiwa na engineer.
Kuna hata wengine by the way, let me tell you something.
Yes, daktari.
Mimi nimewahi shuhudia. Unapata kwamba mtu mfanyi biashara tu anaenda anapata nyumba pale kwenye estate, anafungua clinic, anaajiri hata hawa madaktari unasema, wanakuja wengine, wanakuja locum, wanafanya kidogo, wanaenda nini. Huyu ni mfanyi biashara. Na unapata kwenye muda wa miezi michache tu hiyo nyumba imekuwa hospitali kubwa. Eh? Hata ina facilities ambazo haungeweza kuona, imekuwa kubwa sana. Sasa unashangaa na hii biashara ya hospitali ina pesa nyingi sana. Tumekuja kupata kwamba hospitali nyingine, si zote, labda kuna nyingine ambazo utapata kwamba badala ya hii pesa ambayo walikuwa wanapewa zile reimbursements kutoka kwenye NHIF, hazikuwa zinaenda kwenye kutibu wagonjwa.
Zilikuwa ni
Zilikuwa zinaenda kwenye kujenga hospitali, kununua maambulance, nini, vitu mingi ambazo si kutibu wagonjwa kwa sababu ya ile misuse ambayo tunasema. Ndio. Kwa sasa unaona kwamba kuna watu ambao labda wamefika mahali ni kama hii move kutoka kwenye NHIF kwenda SHA inawadhuru sana katika mambo ya kiuchumi. Kwa hivyo wanafanya juu chini waseme kwamba huu mpango, hii model haifanyi kazi. Kitu kingine pia ni kumbuka kwamba kuna mtu alikuwa ananiambia, na mmefikiria kweli, kwa sababu NHIF unajua ilikuwa na wafanyikazi zaidi ya 1700. Na tukiangalia hii SHA Tunapanga kwamba hawa wafanyikazi watabaki kama 800 peke yake. Kwa hivyo karibu takriban 1,000 watu wataenda nyumbani. Na hao ndio wako hapa saa hii. Kwa hivyo wakati tunapata kwamba mambo hayaendelei vizuri, inawezekana kwamba labda kuna watu ambao wanataka hii mpango ya SHA ionekane kwamba inaanguka ili turudi kwenye NHIF, alafu wawe kwamba bado wako kazini. Unajua, these are very real issues ambazo lazima tuangalie. Kwa hivyo ingekuwa ni muhimu kwamba tukae chini tuangalie, we reorient, tuone kwamba shida iko wapi, why are the pinch points. Kama kuna watu wanaogopa kwamba watapoteza kazi, tujue how are we going to take care of them, how do we reassure them kwamba hata tukienda kwa SHA hautapoteza kazi yako. Kuna mambo ambayo lazima tuangalie sasa
That is a real issue, daktari, hatuwezi kuikataa hiyo, lakini pia there is another real issue ambayo nataka tuje tuijadili. 33 dakika zinakwenda baada ya saa 2 asubuhi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Daktari Dr. Sultan Matendechero ambaye ndo Deputy Director General for Health katika Wizara ya Afya. Turudi kwa daktari. Daktari, ndio, those are real issues, hatukatai, lakini another real issue ni kwamba mpaka walimu, maafisa wa polisi wamethreaten ya kwamba wanataka kujitoa katika mpango huu. Wakenya wengi, na nafikiri you've seen the cases zimekuwa all over the media, watu wanaenda hospitali, wakifika there are no services. Daktari, what about that?
Yeah, hiyo ni kitu muhimu sana sana ambacho nafikiri ni muhimu pia tujaribu kujadili kidogo. Kumekuwa ndio na hitilafu kidogo hapa na pale. Tumesikia sana kwamba watu wanakosa kupata huduma. Hata mimi mwenyewe Hata mimi mwenyewe
Wanaambiwa watoe cash kwanza.
Toe hela mfukoni.
nilienda hospitalini nikaambiwa siwezi kuaccess zile huduma za SHA kwa sababu labda hiyo hospitali haijajisajili, haijaingia kwenye mkataba na SHA, na labda hiyo ndio hospitali ambayo mimi nilikuwa nimetaka niende nipewe huduma. Kwa hivyo ningependa kusema hivi kwamba kwa ndiposa hii SHA ifanye kazi, lazima kila mtu ajisajili. Na wale ambao wamejisajili, kuna ule mpango wa kutoa zile premiums. Kila mwezi kuna pesa fulani ama kila mwaka kuna pesa ambayo lazima kila mmoja alipe ambaye ana mapato. Kuna wale ambao wamejisajili lakini hawalipi. Kwa hivyo ndiposa SHA ifanye, lazima pia walipe. Na kuna ile means testing tool ambayo inatumika kuweza kusema kwamba ni kiwango kipi cha pesa ambacho unafaa kulipa kulingana na mapato yako. Sasa kuna watu ambao tumekuja kupata kwamba wanafanya ukora, wanacheza na hiyo tool, inasema kwamba sasa wanafaa walipe hii pesa ya chini kabisa, shilingi 300 kila mwezi, na ilhali ukiangalia mapato yao labda wanafaa kulipa shilingi 10,000. Haya, kitu kingine kama ambacho nilikwambia, kuna hospitali lazima ziingie kwenye mkataba na SHA. Otherwise ukienda kwenye hospitali ambayo haijaingia mkataba na SHA, haiwezi kutoa huduma za SHA, utalipa kutoka kwenye mfuko. Kitu kingine ni kwamba kuna madeni ambayo yalikuwepo wakati wa NHIF. Nimekuambia NHIF was not efficient. Kulikuwa na a lot of gaps. Kwa hivyo kulikuwa na madeni karibu bilioni 30 ambayo wakati NHIF ilifungwa ilikuwa ina owe zile hospitali. Na hivi sasa tunafanya mikakati ya kulipa hiyo pesa. Lakini pia Tunaendelea kulipa.
Mutalipa?
Sio ati tutalipa. Tunaendelea.
Manake Private hospitals wamesema, "No, if you're not paying us the 30 billion, we are not providing services."
Ndio hiyo sasa. So nilikuwa nataka nikueleze kwamba kwa wale ambao wanapata hizi changamoto bado zinaendelea, ama wanasema, "Oh, haifanyi kazi, mapolisi umesema, walimu, tunataka turudi kwenye NHIF," nawasema kwamba wacha tuwe na subra kidogo, eh? Na tucheze, tufanye upande wetu, we contribute our part kuhakikisha kwamba SHA inafanya kazi, kwa sababu nataka nirudie, bila SHA hakuna mambo ya universal health coverage, we can forget it. Ili tuweze kupata universal health coverage, lazima.